Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mzamiaji na mtafiti wa lulu nchini Bahrain azungumzia harakati za kuhakikisha uvuaji wa chaza unakuwa endelevu kama njia ya kurejesha bidhaa hiyo iliyowahi kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Bahrain.
Actually the opposite, because of us using the scuba diving, and it confines you on a certain time.
Wanahofu kwamba mtu anaweza kuokota chaza wengi na kupata lulu nyingi. Hili ni kinyume kwa sababu ukitumia vifaa hivyo unaruhusiwa kuzamia mara 3 kwa siku kutokana na shinikizo na magonjwa na matatizo mengine unayoweza kupata.
You're only allowed 3 dives a day. Scuba diving, and it confines you on a certain time. You're only allowed 3 dives a day due to decompression sickness and other.
Na leo katika mashinani basi tutabisha hodi nchini Kenya katika kaunti ya Kajiado. Huko utafahamu harakati za matumizi endelevu ya utunzaji wa misitu. Karibu uwe nami. Leo ni Jumanne ya tarehe 21 ya mwezi Januari mwaka 2025. Nayekualika tuwe sote ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo basi tutakuwa na mada kwa kina na inamulika harakati za Bahrain kurejesha uzamiaji wa lulu bila kuharibu mazingira. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Msomaji Bosco Cosmas.
Baada ya Donald Trump kuapishwa jana kuwa rais wa 47 wa Marekani na kutia saini amri kadhaa za kiutendaji ikiwemo kuondoa Marekani kwenye mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anasalia na imani kwamba miji, majimbo na sekta ya biashara nchini humo sambamba na mataifa mengine wataendelea kuonesha dira na uongozi wao kusongesha juhudi za kudhibiti utoaji wa hewa chafuzi. Amesema ni vema Marekani ikaendelea kuongoza katika masuala ya mazingira kwa kuzingatia hali ya mioto ya nyika inayoendelea kutikisa jimboni California, kiashiria cha ongezeko la joto duniani. Rais Donald Trump wa Marekani pia ametia saini amri ya kiutendaji ya kuondoa wanachama wa Marekani kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO, hatua ambayo pia alichukua mwaka 2020 alipoingia madarakani na kisha rais aliyefuatia Joe Biden kuirejesha. WHO imetoa taarifa ikisema inasikitishwa na hatua hiyo, kwani Marekani ikiwa moja ya waasisi wa WHO mwaka 1948 imeshirikiana na mataifa mengine 193 wanachama kuimarisha kazi za shirika hilo za kuboresha afya duniani. WHO imesema ni matumaini yake Marekani itatafakari uamuzi wake kwa faida ya ustawi wa afya ya mamilioni ya watu duniani kote. Na baada ya sitisho la mapigano kuanza kutekelezwa Gaza, raia wanarejea nyumbani kwa kutumia aina yoyote ya usafiri ulioko, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kupitia ukurasa wake wa X. Na wakati huo huo limekumbusha kuwa iwapo uamuzi wa bunge la Israeli la kusitisha kazi za UNRWA utaanza tarehe 29 mwezi huu kama ilivyopangwa, kazi ya usambazaji misaada ya kibinadamu itadhoofika. Mwisho wa muhtasari wa habari, kwako Flora.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na tutakuwa nchini Kenya, huko utasikia matumizi endelevu na utunzaji wa misitu. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia unatupata katika televisheni mbalimbali washirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala na habari nyinginezo. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa mada kwa kina. Mwaka jana 2024, Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Umoja wa Mataifa pamoja na wanahabari wengine wa Umoja wa Mataifa walikuwa Bahrain, ambako pamoja na mambo mengine basi walifuatilia harakati za kurejesha uzamiaji wa lulu, moja ya vitu vya thamani kabisa vilivyokuwa uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hilo la Asia Magharibi. Kile walichokipata ndio msingi wa mada yetu kwa kina hii leo. Kwako Assumpta.
I always say this, that all Bahrainians have pearl diving in their blood.
Mohamed Al-Slaisi huyu mzamiaji na mtafiti wa lulu katika taasisi ya lulu na vito nchini Bahrain, Danat, anaelezea jinsi uzamiaji wa kusaka lulu ulivyo kwenye damu ya Bahrain wote. Alikuwa akizungumza na timu ya wanahabari wa Umoja Mataifa nikiwemo mimi tuliotembelea taasisi hiyo kufahamu mustakabali wa lulu, kitu kilichobeba uchumi wa taifa hilo zama na zama. Al-Slaisi anasema
Mainly all the families that moved from the Arabian Gulf or Iran coast or Arabs coast and came to Bahrain to live here were divers.
Takriban familia zote zilizohamia Bahrain kutokea Ghuba ya Kiarabu au pwani ya Iran na Kiarabu zinaishi hapa na walikuwa wazamiaji.
So it was the best place to come and work as a diver.
Kwa hiyo hili lilikuwa eneo bora la wao kufanya kazi kama wazamiaji.
So a lot of the families here always have someone in their family that is either a pearl diver or someone who helped in the pearl diving industry.
Kwa hiyo familia nyingi zilikuwa angalau na mtu mmoja ambaye alikuwa mzamiaji wa lulu au aliyesaidia katika sekta ya kuzamia kwa ajili ya lulu.
uzamiaji wa lulu ni kuzama baharini ili kuokota chaza wanaotengeneza lulu ndani ya miili yao, na kisha baada ya kuzivua wahusika wanazifungua na kukuta lulu ndani yake. Al-Slaisi anasema.
Bahrain has always been the pearl hub in this region, mainly because it's one of the most shallowest areas.
Bahrain wakati wote imekuwa kitovu cha lulu kwenye ukanda huu, hasa kutokana na kuwa moja ya maeneo yenye kina kidogo cha maji.
It's an island. Most of the people who resided here were working in the pearl diving industries.
Ni kisiwa na watu wengi wanaoishi hapa walifanya kazi kwenye sekta ya lulu.
Al-Slaisi akaunganisha uzamiaji wa lulu na utamaduni wa Bahrain akisema
Most of our missions will have to do with the pearl diving industry.
Tamaduni zetu nyingi zina uhusiano na sekta ya uzamiaji wa lulu.
For instance, the pearl diving singer, the folk of the pearl diving has been passed down for generations.
Nyimbo za uzamiaji wa lulu. Nyimbo hizi zimerithishwa kizazi na kizazi na bado tunaziimba, na lengo lake ni kujenga hamasa ndani ya boti.
We still sing the same song. It was mainly done to create morale on the boat.
biashara ya lulu ilifikia kiwango cha juu karne ya 20 na kisha kuanza kuporomoka miaka 1930 baada ya Japani kuanza kuzalisha lulu zitokanazo na chaza wa kufugwa. Mwaka 2012 shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO likaweka kwenye orodha ya maeneo ya urithi wa dunia njia ya kale ya lulu Bahrain. Njia hiyo ni kiashiria cha utamaduni wa kuvuna lulu na utajiri ulioleta kwenye eneo hilo la Ghuba kwa miaka 1000. Kuporomoka kwa biashara ya lulu kumekuwa na madhara katika utengenezaji wa meli za kwenda kuzamia kusaka lulu.
Tumekuja kutembelea eneo ambalo wanajenga boti ambazo zinatumika kwenda baharini na kufanya uvuvi wa chaza.
Na kuzungumza na Abdullah Albuwainain ambaye amekuwa kibuni na kutengeneza boti hizo maalum kwa miaka 35.
البحرين مشهورة بصناعة جوالبيت، كانوا يستخدمون حق الغوص حسب ال maintenance، يعني عندك تصينها انت عندك 100 سنة.
Bahrain ni maarufu kwa sekta ya ujenzi wa meli ambazo ni sehemu ya lulu. Kuna aina mbalimbali za meli kulingana na muundo wake, lakini hivi sasa meli ndogo zinatumika kutokana na kupungua kwa mahitaji ya uzamiaji kwa ajili ya lulu. Meli hizi zinaweza kudumu kwa zaidi ya miaka 100.
Wakiwa wamebarizi pwani wakitazama bahari, wazamiaji wa Kongo walizungumza nasi na miongoni mwao ni Khaled Salman ambaye alikuwa mzamiaji wa lulu miaka 1970.
هو جلسات البحارية تحك
Kila mara tunazungumzia lulu, uvuvi na bahari.
مصطلح البحر كامل.
Adnani Alzueidi naye ambaye amekuwa mzamiaji wa lulu kwa miongo kadhaa na amestaafu miaka 3 iliyopita akasema
المهنة هي طلب رزق مثل ما قلت لك البداية، لكن أنا الحمد لله، ولكن هي بعد طبعا رزق وفيها حيوية ونشاط وصحة حق الجسم بعد كمان.
kazi hii ni kwa ajili ya kujipatia kipato, kuimarisha nguvu, ni kazi ya kushughulisha mwili mzima. Tukaelezwa na Bwana Aslais wa Danat siri ya kupata lulu kubwa.
In taking out tourists, I always used to ask people, who are you finding the pearl for?
Nimekuwa naongoza watalii kwenye uzamiaji. Kila mara nauliza watu, unatafuta lulu kwa ajili ya nani?
And one ask people, who are you finding the pearl for? And when the answer was, for my mama, the pearl gets bigger for some reason.
Na iwapo watasema kwa ajili ya mama yangu, basi lulu hiyo kwa sababu fulani inakuwa kubwa.
Bwana Alslaisi akaeleza kuwa licha ya baadhi ya wazamiaji kufundishwa stadi hiyo na familia zao, yeye ni tofauti.
I'm one of the people who, without having guidance from my parents or my family to fall in love with pearl diving, I wasn't taught by anyone because the generation before us were not allowed to dive when they were young, because since oil was discovered, all the jobs moved to the oil industry.
Mimi ambaye bila mwongozo kutoka kwa wazazi au familia yangu nilipata pashawa ya uzamiaji wa lulu. Sikufundishwa na mtu yeyote kwa sababu kizazi kabla yetu sisi hakikuruhusiwa kuzamia wakiwa wadogo, kwa sababu baada ya Bahrain kugundua mafuta, ajira zote zilihamia sekta ya mafuta.
The risk of diving and pearl diving was very high. So it was not recommended or not wanted from the parents that you say, I'm going to go work in the sea.
Hatari ya kufa wakati wa kuzamia lulu ilikuwa kubwa, hivyo haikufurahisha pale unapowaambia wazazi na kwenda kufanya kazi baharini.
It was not parents that you say, I'm going to go work in the sea.
Ilikataliwa kabisa kwa wazazi wetu na pengine hata babu zetu.
It was one of the no-nos for our parents' generations and probably our granddads.
Kulikuwa na pengo kubwa na la muda mrefu, pengine kuanzia miaka 1950 hadi 2012.
There was a gap, a very long gap, maybe from the 50s till probably 2010, 12.
Sasa ni nini kimerejesha hamasa ya uzamiaji wa lulu?
Since 2017 in particular, When they created the pearl diving license for the pearl divers, a lot of the ones who signed up were people who don't know anything about pearl diving.
Tangu mwaka 2017 hasa walipoanzisha leseni kwa wazamiaji wa lulu, wengi waliojiandikisha ni wale ambao hawafahamu chochote kuhusu uzamiaji wa lulu.
Now, 7 years down the line, the majority of people in Bahrain have gone back and got in touch with that aspect, and it wasn't handed down by their parents.
Sasa miaka 7 baadaye, watu wengi wa Bahrain wamerejea kwenye suala hili ambalo hawakurithishwa na wazazi wao.
It was us wanting to create a new system.
Ni sisi tuliotaka kuanzisha mfumo mpya, na hata mbinu za kuzamia na kuuza lulu ni tofauti na zile za zamani.
Even our diving techniques have changed compared to the old ones. Even the way we sell pearls has changed. So the new system is created by the new generation.
Kwa hiyo mbinu mpya zimeanzishwa na kizazi kipya.
A lot of Bahrainis are into the pearl diving. There's more than 1,000 divers now registered and pearl diving on a daily basis to create an income for themselves.
Kila siku kuna zaidi ya wazamiaji 1000 wa lulu wanaofanya hivyo kujipatia kipato.
Lakini kuna hofu ambayo mzamiaji huyu anaitupilia mbali.
A lot of people are worried that the new generations are depleting the beds because they have new technology for scuba diving, and so that people think that they will be able to collect more oysters and find more pearls.
Watu wengi wanahofu kuwa kizazi kipya kinaharibu mazalia ya chaza kwa kutumia teknolojia mpya, mathalan ya uzamiaji kuingia na vifaa vya kumwezesha kupumua au scuba diving.
It's actually the opposite because of us using the scuba diving, and it refines you on a certain time.
Wanahofu kwamba mtu anaweza kuokota chaza wengi na kupata lulu nyingi. Hili ni kinyume, kwa sababu ukitumia vifaa hivyo unaruhusiwa kuzamia mara 3 kwa siku kutokana na shinikizo na magonjwa na matatizo mengine unayoweza kupata.
You're only allowed 3 dives a day. Scuba diving, and it refines you on a certain time. You're only allowed 3 dives a day due to decompression sickness and other problems that could occur.
Na hatimaye Bwana Slice akatueleza ndoto yake.
Hopefully, if God gives me the health, I'll definitely try to go back to the pearl diving as a regular basis.
Natumaini Mungu akinipa afya njema, bila shaka nitakuwa naenda kuzamia lulu mara kwa mara, kwani ni tulizo.
It's very fulfilling.
Shukrani sana Assumpta Massoi na timu nzima ya wanahabari wa Umoja wa Mataifa mliofanikisha mada hii kwa kina. Sasa twende mashinani. Leo nampisha Christopher Muridhi. Huyu ni mwanamazingira kutoka kijiji cha Embulbul kilichoko kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambaye amezungumza na washirika wetu Radio Domas FM kuelezea matumizi endelevu ya misitu.
Ni mwana mazingira na zaidi ya yote mimi ni mhifadhi. Tunashiriki pamoja na KFS katika makubaliano ya kuboresha kutunza msitu wa Oloolua Forest. Serikali ilionelea ni vizuri kutunga sheria ambayo inashirikisha wananchi walio karibu na msitu kwa minajili ya kulinda na kutunza, na pia wenyeji wanaweza kufanya shughuli katika ndani ya msitu, shughuli za kuendeleza msitu uwe bora zaidi. Tuliunda vikundi za kuingia katika msitu huu ili kuweza kufanya shughuli kadhaa. Hizo ni shughuli kama kuweka nasari za miti ambaye ziko na vijana na pia wamama. Wakishaweka nasari ndani ya msitu wamekubaliwa, wanaweza uza wakapata mapato kidogo, tunaita livelihoods. Pia kuna vikundi vya grazing, watu wako na ng'ombe na kondoo wanaweza ingia kwa msitu kulisha mifugo yao bila kuharibu kwa njia hiyo.
Hongera sana Christopher Muridhi na wanamazingira wote wa Embulbul kwa kazi nzuri. Basi nami nakunja jamvi letu kwa hii leo la jarida. Tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa vipindi vyetu vya redio kama kawaida vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Jumaa. Jumatano kesho basi utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi na video nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app zetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kukuletea jarida la leo, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.